Leo nitawaletea movie ya tofauti kidogo na zile ambazo mmezizoea. Leo nitatua pande za pale Nigeria kidogo. Na ninataka mniambie, je, tuendelee kuwaletea pia movie za Kinigeria au tubaki Korea? Najua mtadondoka hapo kwenye comment na nitasoma komenti zenu kama kawaida yetu, au vipi? Filamu letu la leo linaanza kwenye familia moja ambapo mzee Thompson amemleta Joan nyumbani kwake kama mgeni pale nyumbani, na mzee alionekana kumpenda sana huyu binti, akawa anampa treatment nzuri kweli kweli. Na alionekana amekuja pale nyumbani kama beki tatu hivi. Lakini alivyomuintroduce kwa mtoto wake wa kiume, mtoto wake anaitwa King, mambo yakawa yamebadilika. Jamaa alimwangalia Joan kuanzia utosini mpaka miguuni. Inaonekana macho yake hata yaliskani vya ndani vilivyomo. Jamaa akamind, akamwambia baba yake, baba, kama unataka beki tatu, tafuta mabeki tatu ambao ni maprofessional. Usilete hawa watu wa kuokota okota. Na mimi sitaki beki tatu wa kuishi hapa nyumbani. Lete beki tatu anayekuja na kuondoka. Lakini Chief Thompson, baba yake na King, akamwambia, mwanangu, sijali. Mimi ndiye niliyemleta hapa na mimi ndiye niliyeamua, na hii nyumba ni ya kwangu na wewe ni mtoto wangu. Hakuna kitakachobadilika. Na akamwambia kwamba Joan ni mgeni wangu mimi, na ndani ya nyumba yangu utamtreat kwa respect. Usimletee dharau hata kidogo. Sasa baba mtu akamchukua na kuenda kumpeleka chumbani ambako atakuwa analala. Jamaa akaruka kwenye sofa kwenda kumchungulia. Anaangalia zile 50, 50, 100, 50, 50. Huyu jamaa alikuwa ni mjinga sana. Sasa baadaye Joan akiwa jikoni akiwa anaandaa chakula cha jioni, harufu nzuri ya chakula ikawa inabubujika mle ndani bwana. King akatoka na kwenda jikoni naye akijifanya ameenda kuchukua maji, lakini lengo lake ni kwenda kumzingua dada wa watu. Joan alikuwa ni dada mzuri sana. Akatoa glass na kusema, boss, naomba nikupe maji mimi nikuchukulie. Lakini jamaa alikuwa bado ana hasira zake kwa Joan. Sijui alikuwa anataka nini. Lakini Joan akamwambia, boss, wewe usijali, mimi ni mpishi mzuri sana na ninajua utakifurahia sana chakula changu. Lakini King alikuwa na kigugumizi fulani hivi jamaa. Akamwambia, wewe usinizoee na wala usipoteze muda wako. Plani yako hapa haiwezi kufanya kazi. Najua umekuja hapa ili uolewe na baba yangu, lakini hilo haliwezekani. Ukitegemea kwamba ukiolewa na baba yangu akifa utachukua nusu ya mali zake, hilo haliwezekani na halitokuja kutokea. Mabinti wadogo wadogo miaka hii mmekuwa na mambo ya ajabu sana. John baada ya kusikia yale maneno, kusema kweli akawa kama amepigwa na butwa. Maneno yakamkatika bwana. Lakini akaamua kukaza bwana, na alikuwa ni mtu mwenye misimamo. Akasema, boss, mimi sijaja hapa kwa ajili ya kuchukua mali zenu, sijaja hapa kwa ajili ya utajiri, nimekuja hapa ili nifanye kazi, na hicho tu ndicho kilichonileta hapa. Baadaye walivyokuwa wamekaa sebuleni, Chief Thompson, yani baba yake na King, akasema, jamani watoto wangu, mimi nitasafiri kwa siku kadhaa, sitakuwepo. Anamwachia fisi nyama. Oya, noma hii unajua. Sasa kabla hajaondoka akaamua kuacha maagizo kwa Joan. Akamwambia Joan, hakikisha nyumba iko salama, nimeiacha mikononi mwako wewe, na sio nyumba yangu tu, lakini pia nimekuachia na kijana wangu. Naomba umtunze kijana wangu na uitunze nyumba yangu. King haraka sana akakataa, akasema, baba, mimi siwezi kuangaliwa na mtu. Jamaa alikuwa na kigugumizi fulani. Akamwambia, mimi nitajiangalia mwenyewe, mimi ni mtu mzima baba. Na haya, aondoke, ukirudi atakuja. Lakini bwana Thompson akasema, maamuzi yangu ni mwanzo na mwisho, hakuna atakayenisaidia kuamua kwa sababu hii ni nyumba yangu na huyu ni mgeni wangu. Basi kweli bwana, baba mtu akawa amesafiri, ameondoka. Sasa ishu imebaki kwa hao wawili, wamebaki watu wawili nyumbani, wako peke yao. Oya, baada ya mshua tu kuondoka, King kaingia chumbani kwa Joan, kamkuta Joan ametoka kuoga, amevaa taulo moko. Oya, patamu hapo. Ana maji maji yale ndembe ndembe. Jamaa akawa anaongea na kuongea kitajiri, unajua mtoto wa kishua tena, anatamba bwana. Akaanza kujaribu kumseduce pale mtoto wa watu, lakini Joan alireact vibaya, akamwambia mpuzi wewe, hebu niheshimu. Akamtia bonge la kofi, aya toka chumbani kwangu. Akamwambia kwamba mimi sio kama mademu ambao unalala nao kila siku, mimi ni mwanamke ninayejiheshimu na ninaomba uniheshimu.
Sitaki upuuzi mimi. Oya, King akawa ameona aibu sana na akawa amepata hasira kweli kweli. Akatoka kwenda kuonana na rafiki yake, kwenda kumwambia kila kitu. Rafiki yake anaitwa Jude. Akaambia rafiki yangu, mimi nina hasira kweli kweli. Kuna dem limeletwa pale nyumbani kwa ajili ya kula hela za baba yangu. Anamwambia mshikaji wangu, can you imagine? Demu wa mtaani huko Mbwinde, ametoka vijijini sijui, na hawezi hata kuongea Kiingereza vizuri. Amekuja nyumbani kwetu na amenikataa. Tuko wawili tu na amevaa taulo tu mwanangu. Rafiki yake akamcheka pale, akamwambia wewe tulia King. Huyo dem itakuwa anakuchezea ule mchezo wa mgumu kumpata, hard to get. Yani anakuletea story fulani hivi za kumkimbiza huku na huku, yani kama kuku. Lakini King alikuwa ameumia sana. Na sasa vita kati yake yeye na Joan ikawa imeanza sasa. Muda mfupi tu baadaye jamaa akaleta mzigo ndani bwana. Akamleta demu mmoja anaitwa Cynthia. Akamefika pale bwana. Na Cynthia kama amemuona Joan pembeni, lakini baada ya kumuona Joan haraka Cynthia akaanza kumuuliza King, huyu mpuzi mshamba mshamba ni nani? King akamwambia huyu ni beki tatu tu. Baba yangu amemleta hapa aje afanye kazi za hapa na pale, kunifulia na kunilisha chakula. Sasa baadaye akati Cynthia amekaa mezani anakula bwana, Joan akaenda pale mezani akachukua chakula na kinywaji na kumwambia, hivi wewe una akili kweli? Unakula chakula nilichopika mimi? Humu ndani chakula kinalika na watu hawa wawili tu, mimi na King, sio mtu mwingine yeyote. Hutokula chakula cha humu ndani. Kama huyo bwana wako ana hela akakununulia chakula, lakini sio chakula nilichopika mimi, mshenzi wewe. Yaani chakula nimempikia bosi wangu King mimi, alafu uje ule wewe. Puzi kabisa. Toka humu ndani kwanza. Cynthia alishangaa sana. Na kesho baada ya Cynthia kuondoka, Joan akakaa kitako na King akaanza kumuuliza maswali mazito. Hivi wewe unajichukuliaje? Unajionaje? Mimi roho inaniuma sana kukuona wewe ukiwa unapoteza maisha yako kwenye pombe na wanawake. Wewe mbona ni kijana mzuri sana? Mbona unaweza ukafanya mambo mazuri zaidi ya hayo unayoyatenda? Mimi ninakujali sana wewe. Wewe ni kama bosi wangu, ninakujali mno na ninatamani ubadilike, uachane na hizo tabia. Oya, King alimaindi kinoma. Wewe ni nani wa kuniambia mimi? Jamaa hadi kigugumizi kikaongezeka. Baadaye akaondoka bwana. Siku mbili zinazofuata wakaja tena mademu wengine wawili. Mshikaji leo anataka threesome bwana. Anataka kutandika vitu viwili bwana. Mizigo mizigo kweli kweli. Joan akawa ametoka kufungua mlango. Na alipofika mlangoni, hao wanawake kaanza kumuulizia King. Tumekuja kwa King hapa. Wewe ni nani kwani? Joan akamwambia, mmeona lile geti mliloingia lile? Naomba mtoke haraka iwezekanavyo. Na King hayupo hapa nyumbani. Lakini King alikuwa hapo ndani. Joan aliamua sasa kuwakazia hawa wapuuzi. Hawa wanawake walitaka wamsubiri bwana, lakini Joan akamwambia, hey, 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 sitaki kuona sura zenu. Na King alivyojua kwamba Joan amewafukuza wageni wake, ai, alipasuka kweli kweli. Akamwambia, wewe mpuuzi, angalia umewafukuza wageni wangu. Mimi nilikuwa nimejiandaa kweli kweli. Nani atanisaidia kumwaga hizi mayonnaise? Na asingekuwa baba yangu ningekufukuza hapa nyumbani leo leo. Joan naye akaamua kumkazia bwana. Akamwambia, hey, unadhani mimi natishika? Sitishiki hata kidogo. Wale wanawake sio wazuri kwako. Mimi ninakwambia na ninakusaidia, maana wewe ni bosi wangu. Na nikwambie tu, hata unifukuze, kuondoka siwezi. Mimi nimeajiriwa na baba yako, sio wewe. Na nitakaa hapa mpaka baba yako anifukuze. Siku ile King akawa amekaa usiku mzima analewa kweli kweli. Na Joan anamsubiri jamaa hajarudi nyumbani. Baadaye aliporudi nyumbani kikawa kimbembe pale. King anagonga mlango. Lakini Joan, kumbuka alikuwa na wasiwasi pale mwanzo, lakini sasa hivi amebadilika kabisa. Akamwambia, sikufungulie mlango, utalala huko huko ulikotoka. Baba yako aliniambia ukija hapa zaidi ya saa 5 usiku nisikufungulie mlango. Leo humu ndani hauingii. Sasa hivi ni saa 5:05. Huingii mpuzi wewe. Na alikuwa anamuonea huruma, lakini aliamua kumkazia na kumfundisha adabu. Basi King baada ya kugonga kwa muda mrefu sana, ikabidi tu arudi aingie kwenye gari yake alale. Ilipofika asubuhi, akawa wa kwanza kwenda kufungua mlango na kwenda kumwangalia kwenye gari yake. Oya, King alikuwa na hasira hapo zimemzidi. Kumbuka amelala kwenye gari usiku kucha. Baridi na nini. Akamwambia, wewe ninakuletea polisi leo. Yaani ninaita polisi. Ulitaka kuniua mimi huku nje. Joan akacheka kweli yani. Akamwambia, ninafuata order za bosi wangu ambaye ni baba yako. Sasa Cynthia akawa amekuja tena, na kabla hajaondoka akamwambia anataka milioni 1 naira. Ni kama milioni 1 ya Kitanzania, hiyo naira ya Kinigeria. Akasema, nini wewe unataka milioni 1 kwa ajili ya nini? Cynthia anataka kanunue wigi la milioni 1 kwa dada. Cynthia akawa amekasirika sana. Yaani wewe mwanaume suruali tu, huwezi hata kuninunulia mimi wigi la milioni 1. Jamaa anamwambia ile milioni 1 si ungeweza kufanya vitu vya maana.
Cynthia akamwambia kama vipi tuachane, mpuzi wewe. Jamani akamwambia haya nenda tuachane. Joan akawa amesikiliza kila kitu. Baada ya kumuonea huruma na kumwambia pole bosi wangu, yeye akawa amemwambia umefanya jambo zuri sana. Akamwambia sikiliza kwanza, baba yako ni tajiri sana. Na kwa utajiri wa baba yako ulitakiwa wewe uwe unafanya kazi karibu na kabisa na baba yako, unamsaidia baba yako kazi, na wewe kwenye kampuni ungekuwa una nafasi ya juu kabisa. Lakini angalia unachokifanya, unapoteza maisha yako kwa wanawake hawa ambao hawajali chochote kuhusu wewe, walevi. Baba yako leo akifa, nani atakayeendesha hizo biashara zake? King akakasirika, akasema mpuzi wewe, kumbe ndo plani yako kusubiri baba yangu afe, unataka umuue baba yangu ili uchukue mali zake. Aha, nimeshajua. Lakini baadaye bwana, issue ikatokea bwana, mlango ukagonga, akaingia mwanamke amebeba begi, anaitwa Sara bwana. Sara akaongea maneno mazito sana ambayo yalimshtua kweli kweli bwana King. Akamwambia King, mimi ni mjamzito, nina mimba yako King. Oh, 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 oh. King alichanganyikiwa pale. Akamwambia hilo haliwezekani, mimi sijawahi kukugusa wewe. Hakuna mayonnaise zangu zilizoingia kwako hata kidogo, hakuna. Lakini Sara akamwambia ulikuwa umeelewa baba. Sara ana confidence hapa. Haukumbuki mimi na wewe tumelala pamoja na mimba yako ikaingia siku ile. Nakumbuka DNA inachukua miezi 9 mpaka mtoto atakapojifungua ndio DNA itafanya kazi. Akamwambia tusubiri mtoto azaliwe, utaangalia DNA na utajua ni mtoto wako. Umeona? Sasa Joan akajifanya kwamba yeye ni mwema kwa huyu mwanamke bwana. Akamchukua akamwambia wewe, huyu ni mtoto wako, mimba ni ya kwako. Akamchukua yule mwanamke na kumpeleka chumbani, chumbani kwa King. Oya. Na kumbe Joan kuna jambo alikuwa analitengeneza. Usiku ule King akawa na mawazo sana, akapiga pombe vibaya na akajikuta amelala kwenye kochi bwana. Na Joan akamkuta pale, akamuonea huruma sana. Asubuhi inayofuata Joan akameleta daktari pale kwa ajili ya kuconfirm kwamba kweli huyu ni mjamzito. Na daktari akaja pale ana mbwembwe kwelikweli, akasema huyu tunajua kila kitu, ujauzito wake kama upo na nini. King amesimama pembeni bwana, anaomba Mungu balaa hapo King. Sasa akati daktari anataka kutoa damu kwa Sara, Sara akapaniki kwelikweli, akaamua kuongea ukweli bwana. Kumbe udem lengo lake lilikuwa ni kuja kukaa hapa kwa King, amwambie King ana ujauzito wake. King akikubali yeye ailegeze mayonnaise ziingie apate mimba bwana. Ndio ilikuwa mpango wake. Lakini uongo wake ukawa umefika mwisho baada ya Joan kutumia utaalamu wake. Akasema jamani, ukweli ni kwamba baba yangu amekufa na mimi mama yangu ni mgonjwa kweli. Maisha yetu yamekuwa magumu sana, tunakuwa maskini. Niliona njia pekee ya kufanikiwa ni kwako King, kwa sababu King uliniambia unanipenda siku ile, na mimi nilitaka nikupende milele. King alikasirika sana. Na Joan akamfukuza akamwambia toka bwana, wewe husiani chochote na sisi. Maisha yako sisi yanatuhusu nini? Na hapo ndipo King alipogundua kwamba yule daktari aliyoletwa na Joan sio daktari bwana. Alikuwa tu mshikaji wake amemtia viela kidogo kwa ajili ya kumsaidia kumrekebisha tabia yule dada. Kwa sababu Joan alikuwa anajua hawa mademu wote wanakuja hapa kwa sababu wanataka pesa za King. Huyu jamani mwigizaji tu. Na ni rafiki yake na Joan. Oya, King alifurahi sana. Kwa mara ya kwanza amepata msaada kutoka kwa mtu. Na King akachukua simu yake na kumpigia rafiki yake Jude, yule mshikaji wake, na kumwelezea kwamba oya, yule demu ameniokoa leo mwanangu, mimi nakwambia yule demu ananipenda. Lakini akati anaongea na simu, rafiki yake yule akamwambia oya, huyo demu asikudanganye, huyo demu ni gold digger, yani anapenda hela, amekuja hapo kupata hela tu kwako, anakutengeneza huyo ili uone kwamba anakupenda kweli. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, Joan akawa ameyasikia hayo maneno bwana. Alikuwa pembeni yake pale anasikiza kila kitu. Baadaye Joan akageuka na kuanza kuondoka, na King akawa ameshtukia kwamba Joan alikuwa anamsikia. Joan akaondoka huko analia kwa akalia sana, na jamaa akawa amemfuata Joan, akataka hata kufungua mlango. Usiku ule King akamkuta Joan akiwa analia, akawaona na kujua kwamba amemuumiza sana. Na hapo sasa Joan akaamua kumwambia ukweli kuhusu maisha yake na nini kilichomfanya mpaka yeye aje kufanya kazi hapo nyumbani kwao, nyumbani kwa kina King. Joan hana wazazi, walishafariki, yeye ni mtoto yatima na amekuwa na maisha magumu sana, na ndugu zake wamempokonya kila kitu. Mali za familia yake zote zimechukuliwa na ndugu zake. Alikuwa anauza ndizi barabarani. Na siku moja wahuni wakawa wamekuja, wamechukua ndizi zake zote, wamechukua hadi simu yake, wamechukua hadi pesa zote alizoziuza. Wahuni hawana huruma hata kidogo. Lakini pia alikuwa anaishi kwenye pagala bwana. Na kwenye hilo pagala alikuwa anaishi, wahuni wale wale wakawa wamekuja pale wakamwambia, wewe unaishi hapa wewe mpuzi, Hebu tupe kodi hapa. Wakanataka kodi na wakataka kumbaa bwana, kumwagia mayonnaise kilazima, lakini akawachoropoka pale, wakashindwa kufikisha jambo lao. Siku moja Chief Thompson akamkuta huyu binti analia, yupo sehemu za parking amekaa analia kweli kweli. Akamuuliza vipi? Akamwambia mimi nina shida. Akamwelezea matatizo yake yote, na mzee Thompson akaamua kumpa ofa ya kazi, na sini ikarudi kipindi cha sasa. Joan akamwambia mimi sio gold digger, najaribu kusurvive na kutengeneza maisha yangu. Baba yako ni mtu mwema sana, amenileta hapa mimi niweze kurekebisha yale niliyoyakosea kwenye maisha yangu, lakini wewe unanichukulia mimi mtu wa namna hiyo. Lakini sasa usiku ule kwa mara ya kwanza hao wawili wakawa wamekaa kama marafiki. Vita waliokuwa nayo siku zote imeisha bwana. Wakakaa wakanywa pale. King akaongea mambo mengi sana, akamwambia nimekuwa na maumivu kwa muda mrefu sana. Mama yangu alimuacha baba yangu kwa ajili ya kwenda kupata mwanaume tajiri zaidi, na jambo hilo lilimfanya baba yangu afanye kazi kwa bidii sana, na kwa sababu hiyo mimi nilikuwa ninabaki peke yangu tu. Nimekuwa mtoto mpweke maisha yangu yote, na baba yangu alikuwa anafanya hivyo ili kumuonyesha mama yangu kwamba ana uwezo wa kutengeneza pesa na yeye. Na nililelewa na mabeki tatu tu, na nikiwa na miaka 7 mabeki tatu walininyanyasa kingono, na kwa sababu hiyo walinitengenezea kuwa na addiction. Nimependa sana kumwaga mayonnaise tangia kipindi hicho na miaka 7 hadi leo hii, na hiyo addiction imeharibu maisha yangu. Pombe ni kitu pekee ambacho kilikuwa kinanisaidia kuweza kutuliza akili yangu. Hadi sasa bila pombe siwezi kusurvive. Joan alimsikiliza akamwonea huruma, na kwa sababu alikuwa anapiga vyombo pale, wakajikuta wamefall bwana, wameanza kulambana bwana. Na usiku ule kijana alimwaga mayonnaise pazuri kinoma. Alilala sehemu pazuri kinyama, alimwaga mayonnaise kwenye tobo zuri kinoma noma yani. Na ilipofika asubuhi, King akaamua kwamba kuanzia sasa nataka nibadilishe maisha yangu. Akatoka na kwenda kuonana na rafiki yake, akamwambia Jude, nimelala na wanawake wengi, lakini huyu Joan ni mwanamke wa tofauti. Sijawahi kuona mwanamke kama huyu. Nimejisikia amani kweli ya kulala naye, na mayonnaise zangu nimeziona kabisa hazijamwagika sehemu mbaya. Jude akamwambia, wewe huyo dem sio wa kwako, wewe umegonga tu. Inawezekana huyo dem yupo hapa kwa ajili ya kazi maalum. Kumbuka baba yako alisema huyo ni mgeni wake. Inawezekana yule demu anamtaka baba yako pia. Sasa ameamua kuwachanganya wewe na baba yako. Lakini King akawa hajaelewa bwana. King akafika nyumbani akaamua kumwambia Joan ukweli kwamba anampenda. Lakini Joan akamwambia, sikiliza, tunatakiwa tusahau hili jambo. Mimi siwezi kumsaliti baba yako. Baba yako amenipa kila kitu. Lakini kwa bahati mbaya ndani ya moyo wa Joan kulikuwa kumejaa mapenzi naye. Akawa anamuona King amejaa kweli kweli ndani ya moyo wake, mapenzi yanafurika. Lakini akawa anajaribu kulizuia hilo jambo lisitokee kwa sababu bosi wake Thompson akijua inaweza ikawa ni shida kidogo. Siku moja akaamua kumpigia simu bwana Thompson. Huko anatetemeka kweli kweli. Bosi, unarudi lini? Joan anamuuliza babake na King. Mzee akamuuliza kuna shida Joan? Akamwambia hakuna shida bosi, mimi nimekumisi tu, nauliza unarudi lini? Akamwambia nitarudi muda si mrefu, usijali binti yangu. Kweli bwana. Mzee Thompson siku chache baadaye akawa amerudi, na nyumbani palikuwa pana tension kubwa sana. Hao wawili walikuwa hata waongei vizuri kwa sababu ya kile kitu kilichotokea, na baba akawa amehisi kabisa kuna kitu cha tofauti hapa, hakuna mtu ambaye anaonekana yuko sawa. Na wakati wanapata chakula, mzee akawa amegundua kuna jambo haliko sawa. Akamwambia, ninyi wawili kwani hamna furaha ya kuniona mimi? King pamoja na Joan walionekana kabisa wana wasiwasi, lakini baadaye Joan akasema mimi siwezi kuvumilia kukaa na hili jambo rohoni. Akamfuata Chief Thompson akamwambia, baba, kuna jambo nataka nikwambie. Akamwambia kila kitu kilichotokea akiwa anaogopa kweli kweli. Mzee Thompson akamuita King bwana, akamwambia nimewaita hapa nataka niwaulize maswali. Joan, je, unampenda King? Akasema, baba, nimeamua nikwambie hili jambo kwa sababu nimejikuta nimekuwa mtu wa tofauti sana baada ya kukutana na King, na kigugumizi kimemkamata. Moyo wangu unaona kama King ni mwanaume wa kweli na ninayempenda sana. Thompson akasema all right, that is very good. Akapiga kimombo hapo kwanza. Alafu akamuuliza King, King, na wewe unampenda Joan? King naye akamwambia, baba, ninampenda pia. Baada ya kukasirika, mzee akawa amefurahi sana. Akamwambia basi sawa, hiyo imeisha hiyo. Ninyi endeleeni kuenjoy. Yaani ninyi kupendana, mimi kwangu ni furaha. Wote wakashangaa kuona mzee hana habari bwana kuhusu mapenzi yao. Baadaye mzee akamfuata mwanae King na kwenda kumwambia ukweli kwamba mimi ndiye niliyetengeneza huu mpango wote ili wewe uingie kwenye mahusiano na ubinti. Huyu binti ni mzuri sana, mimi nimempenda sana, ana yuko vizuri sana. Nilivyomuona Joan, nilimuona mwanamke mwenye adabu na heshima, anayejali, anajali maisha ya wengine na ya kwake. Na mimi nilijua kabisa kwamba Joan atabadilisha maisha yako kijana wangu. King akashangaa sana kuona baba yake ni genius kiasi kile. Akamwambia mimi nimesafiri, lakini sikusafiri kwa sababu nilikuwa nataka kusafiri. Nilisafiri ili nikupe nafasi ya kujimwaga mwanangu. Mwishowe ikawa ni mwanzo wa kuchumiana, kunyonyana mate lita kama 3-8 hivi. Oya, mapenzi ni matamu kweli kweli. Nani asiyependa mapenzi? Oya, ule wakati wetu wa kusoma comment za kishujaa umefika. Basi nitakwenda kusoma comment za filamu iliyopita. Oya, hapa kuna comment nyingi kinoma yani. Watu mnamwagika vibaya vibaya, na mimi ninawapenda sana kwa sababu ya hilo. Kwa sababu bila ninyi mimi siishi, mimi si kitu bwana. Oya, akati ninasoma comment zenu, hakikisha basi unaenda kunifollow pale Instagram. Ninakwenda kwa jina la the black underscore rover. The black underscore rover. Ni cheki pale Instagram, alafu mambo yaende kidogo. Ni cheki pale Instagram, alafu uniambie vitu vili vitatu, nini turekebishe. Kama unataka kuja DM, njoo DM au vipi? Oi, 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 ni noma sana. Sasa comment ya kwanza inatoka kwa Naa Nyagani. Huyu mtoto mzuri anasema tuseme kwamba tunawapenda, anamaanisha ili mtuone sisi malaya, mtaendelea kuteseka na kutongoza mpaka mfe. Oya, oya, oya. Huyu dem kwenye ile movie iliyopita alikuwa yeye ana college, anaweza kuwaambia kwamba jamani, sikilizeni, mimi nampenda fulani, marafiki zangu njooni hapa tupange. Na ninyi mnatakiwa muwe hivyo hivyo bwana. Mambo ya kuambiana ndo yenyewe bwana. Comment ya pili inatoka kwa Queen Tifa. Anasema da, hii movie imeniliza hapo mwishoni, emoji ya kilio pale. Akasema nikasema ningepata hayo mahusiano ningenenepa sana ya. Oya, ninakuombea upate mahusiano kama hayo Queen Tifa, utapata mahusiano kama hayo na utanenepa kwelikweli. Ingawa wanaume hatupendi ukinenepa sana Queen Tifa, inatakiwa ujicontrol kidogo hapo. Comment inayofuata, comment ya tatu inatoka kwa Maria Raymond. Maria anasema my name is Maria and then I'm from America, USA. I don't know if you understand English, but me, I understand Swahili because I was from Africa. And then I watch movies every day. You are the best thing I believe. Kiingereza yako bwana Maria na yenyewe hujaiweka vizuri sana bwana. Mimi Kiingereza nakijua kweli kweli, nakielewa Maria. Oh, kimombo fulani hivi. Anasema kwamba I watch movies every day are the best thing. I believe in you that God bless you. Oh, Maria, asante sana Maria Raymond, asante kwa kimombo. Kimombo tunakielewa, usijali. Wewe ukitaka kuandika kimombo andika tu. Na kama unakijua Kiswahili basi heri, karibu kwenye uwanja wa Kiswahili. Comment ya nne inatoka kwa Judith Agustino, anasema hii kali sana DJ, nimeipenda. Mungu azidi kukufanyia wepesi katika kazi zako. Nakupenda sana DJ. Oya Judith, na mimi nakupenda kinoma noma Judith. Hakuna mwingine kama wewe Judith wangu. Huyu anaitwa Collins anasema da, leo nimechelewa. Sema anyways, mimi ninakukubali sana kazi zako mzee wa mayonnaise. Unatisha kinoma noma. Oi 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 Collins, ninakukubali ile mbaya mwanangu. Wewe ni mshikaji wangu. Comment ya mwisho kabisa atakayosoma siku ya leo anasema my name is Herod Julio. I'm from Mozambique. I like you too much. I like you more and more and more. Anasema next for me you is the best. All right, thank you very much. You are the best as well. Yeah. I love you so much. Yo, you guys, I love you so much. Everyone comes to my videos, I love you guys so much. Oya, ninawakubali ile kinoma noma. Bila ninyi mashabiki zangu mimi siwezi kuishi. Mnifuate pale pande za Instagram basi. Na kwenda kwa jina la the black underscore rover. The black underscore rover. Kama umependa video hii hakikisha umelike, umeshusha comment yako, lakini pia umesubscribe kwenye channel yetu. Oya, ninawapenda ile kinoma noma.